Mjane wa shujaa wa kupigania uhuru wa taifa la Kenya, Field Marshal Dedan Kimathi, Mukami Kimathi amefariki. Mama Kimathi ambaye pia ni shujaa wa ukombozi wa Kenya kutoka minyororo ya ukoloni amefariki akiwa na umri wa miaka 96. Viongozi kadhaa akiwemo Rais William Ruto wametuma risala za rambirambi kwa jamaa, marafiki na familia ya Bi Mukami. Katika risala zake za maombolezi, Ruto amemtaja Bi Mukami kama shujaa wa uhuru wa taifa hili ambaye mchango wake hautasahaulika na vizazi vya sasa na vijavyo. Kiongozi wa taifa amesema mchango wa Mama Mukami kwa taifa haukukoma baada ya Kenya kupata uhuru bali uliendelea kwa zaidi ya miongo 5 baadaye. Naye naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye aliongoza viongozi kadhaa kwenda kutazama mwili wake katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee ambapo amehifadhiwa, Gachagua alimtaja Bi Mukami kama mama mchapakazi na aliyependa nchi ya Kenya kwa dhati.
The president is equally saddened by the loss of our mother, and I want to confirm that the government will designate a very senior officer later this morning to work with the family as we prepare to give the late Mukami Kimathi a dignified send-off.
As we are saddened by her demise, we also celebrate her life, and most important, the fortitude and the consistency. Mukami Kimathi never changed her ideals, despite living her life under very difficult conditions, and despite watching as many other of us enjoyed the benefits which her and her husband, Dedan Kimathi, struggled and fought for, even with Kimathi paying for his life. And for us, it is actually a call to patriotism and a call to look at the interest of the nation and the interest of future generations over our interest. Mukami Kimathi and Dedan Kimathi may have passed away, but the question still lingers. Did we get the fair dividend of the struggle for freedom?
Gachagua amesema Mukami Kimathi alikuwa ishara ya ujasiri na uhuru wa Kenya, akisema kifo chake si pigo kwa familia bali kwa taifa kwa ujumla.
Mukami Kimathi has been the symbol of resilience. She has been the symbol of our defiance to oppression. She has been the mother of our liberation struggle, and she has been the beacon of hope surrounding the freedom fighters and their descendants. We are therefore, as a nation, very, very saddened that we have lost our mother, who has been ailing for a while, and we want to send our condolences to the family, to the people of Nyandarua, to the people of Nyeri, to the people of the Central Kenya region, and indeed the entire country.
Bi Mukami alifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi baada ya kupata matatizo ya kupumua. Kulingana na bintiye Evelyn Kimathi Wangui, Mama Mukami alifariki usiku wa kuamkia Ijumaa. Mama Mukami atakumbukwa sana kwa mchango wake wakati wa harakati za kupigania uhuru wa Kenya. Alikuwa miongoni mwa wanawake shujaa waliokuwa wakiwapelekea chakula wapiganiaji wa Mau Mau wakiwa msituni.